Habari, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kusuka stichi kama hii ambayo unaiona. Najua ni watu wengi sana mmekuwa mkisumbuka kusuka stitch na end of the day, yes, imekuwa ni shida. Mwanzo kabisa, anza kwa kukata partition, kisha tutafunga na uzi kidogo tu. Huo uzi ambao utafungia utakata. I mean utaukata yani kama hivi. Kwa tutafunga stitch vingi vingi kulingana na mistari ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo tutafunga mistari yote. Kwa kama ni mistari mitano tutafunga yote mitano. Kama ni sita tutafunga yote sita. Baada ya hapo nitakwenda kuelekeza ile hatua ambayo inafuata. Wakati sasa naendelea kufunga partition zangu, naomba nikwambie kwamba unaweza ukaweka style kama hivi. Hapa tunasuka bebo moja ambayo itashuka upande wa chini kama ile ambayo nimekuonyesha pale awali. Kwa hiyo yeboyebo hii nadhani tumeshafundisha kusuka yeboyebo. Zingatia tu usiweke nywele nyingi wala usiweke rasta ambazo zitakuwa ni nyingi. Okay? Kwa hiyo itategemea na urefu ambao wewe unaohitaji. Mbali na hapo, naomba nikwambie bado tunapokea wanafunzi wapya katika chuo chetu. Tunafundisha kusuka nywele aina zote. Karibuni sana. Chuo kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Baada hapo tutakwenda sasa kwenye yeboyebo yetu, tutaanza kusuka tu kama kawaida tunavyosuka yeboyebo. Yes, utasuka lakini pia utaongeza rasta. Kwa hiyo tutaongeza tu kawaida kama ambavyo tunaongeza rasta. Na kwenye stitch ya hivi inabidi uwe makini kwa sababu watu wengi sana mmekuwa hamwezi kusuka stitch ya kukata moja kwa moja. Kwa hiyo njia ni rahisi, lakini pia yani hauchoki na una uhakika kutoa kitu ambacho ni kizuri sababu mistari yako tayari inakuwa imekwisha kunyooka as you can see. Kwa unavyoongeza rasta unachukua na ile nywele yako ambayo tayari umeshaikata partition unasuka. Rasta ukihisi kwamba imetoshea, kwa hiyo hautoendelea tena kuongeza rasta, utaisuka tu kawaida. Kwa unasuka huku unachukua ile ambayo tayari tumekwisha kuikata na kuifunga. Ni rahisi sana, na usukaji huu ndio ambao tutatumia kusuka kichwa kizima. Kama una swali niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Mbali na hapo, kwa wale ambao ni wanafunzi wetu, tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi kwa sababu mafunzo yetu ni ya uhakika. Mimi kila siku nakwambia tu, jiulize unasoma mtandaoni hivi na unaelewa. Je, ukija live itakuwaje? Kwambia tu utajua vitu vingi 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 mno na hautojutia muda wako. Okay? Kwa hiyo tutaendelea kuisuka nywele ya pili. Kwa wale ambao utakuwa haukuona nywele ya vizuri ya kwanza au haujaelewa, tutaisuka nywele hii ya pili vile vile tu, tutaongezea rasta kawaida, kisha tutachota nywele yetu kama hivi. Umeona? Kwa tutaongezea kisha tutachota, tutaongezea, tutaongezea mpaka pale ambapo nywele itatosha, kisha tutakwenda sasa kumalizia ile ambayo itakuwa ni nywele yetu ya mwisho kwa siku hii ya leo. Yes. Kwa wale ambao mnatokea mikoani jamani, hosteli zipo. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam, sisi tunapatikana Tegeta, Azania. Namba zetu za simu ni kama ambazo unaziona kwenye skrini. Hakikisha umesubscribe channel hii kwa sababu kila siku tunafundisha kitu kipya na mafunzo yetu sisi ni endelevu. Okay? Kwa hiyo usije ukakosa darasa la kesho kwa kutokusubscribe channel yetu hii ya Farida Othman. Lakini kama ambavyo tunashare ujuzi wetu kwako, hakikisha unashare na watu wengine ili wote tuweze kunufaika zaidi. Mbali na hapo, mimi niseme baada tu ya kumalizia nywele yangu hii ya mwisho, nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo, kama hii ambayo unaiona. Yes, ni nzuri nzuri sana. Kwa wale ambao ni wateja, tunasuka nywele aina zote. Karibuni sana, tunapatikana Tegeta, Azania, Dar es Salaam. Kwa wale ambao ni wanafunzi, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Asante.